Mwisho na uhusia wa kina mama kumcha Allah tabarak wa taala, na uhusia wa kina mama kulazimiana na kauli yake Allah tabarak wa taala, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula waqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasula al-aya. Wanawake Allah tabarak wa taala aliwaumba tofauti na wanaume, na Allah tabarak wa taala akawawekea wanawake misingi ya maisha, misingi ya kuishi. Katika hiyo Allah tabarak wa taala akawekea wanawake asili yao watakiwa kulazimiana na majumba. Allah anasema waqarna fi buyutikunna, wanawake tulieni katika majumba yenu. Kauli hii watu wengi ya Allah tabarak wa taala wameipuuzia, haina thamani. Kuna mtu anaona fahari mkewe ni kufanya kazi, kutoka kwenda katika maofisi, anajisikia fahari sana. Kuna mtu anaona fahari mkewe akae dukani, nasikia fahari sana. Mkewe ende sokoni, nasikia fahari sana. Mkewe ende akafanya biashara akafungasha Dar es Salaam, nasikia fahari sana. La, Allah tabarak wa taala amewataka wanawake waqarna fi buyutikunna, wanawake kaeni majumbani mwenu. Lakini kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Na nyinyi nyote watu wazima mlio msikitini mnajua kauli ya Bwana Mtume inaposema mwanamke ni uchi. Mwanamke akivaa nguo tofauti na mwanaume aliyovaa nguo. Yaani mwanamke yupo ndani ya nguo, ile nguo aliyovaa, lakini bado ni uchi. Mwanamke akizungumza sauti yake tofauti na mwanaume. Mwanamke akitembea tofauti na mwanamume. Na ndio maana mwanamume mwenye tabia za kike akitembea watu wote wanashtuka. Mbona hivi huyu? Watu hawashtuki wanapomwona mwanamke enda hivyo, sababu ndio alivyoumbwa. Kuna maumbo au kuna maumbile kaumbwa mwanamke tofauti na mwanamume, akatakiwa huyu akae katika nyumba yake. Na akitoka kwa kuwa ni aura, Mtume anasema almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Idha kharajat, akitoka istashrafaha shaitanu, shaitani anamnyanyulia kichwa au anyanyua kichwa, anamtazama mwanamke ametoka. Nini wanasema ahlul ilmi maana yake? Ataka ampoteze na amtumie mwanamke kupoteza wengine. Na tizameni hii jamii, tumeathirika, tumepotea, tumekula hasara, tumeingia katika madhambi katika sababu ni wanawake. Ndio maana Bwana Mtume alisema itaqud dunya wattaqun nisa, iogopeni dunia waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, fitna ya mwanzo ya Bani Israila mpaka wakalaaniwa, sababu yake imetokana na wanawake. Kwa itaqud dunia, iogopeni dunia. Haya mambo ya kidunia mtu kawa wavamia tu unakwenda tu bora upate. Iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Si msioe, sababu mama zetu ni wake zetu, dada zetu. Waogopeni vitimbi vyao, ishinda wanawake kwa tahadhari. Usijiamini, hakuna mwamba wa mwanamke. Ittaqu dunya wattaqu nisaa fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa. Kwa wanawake watu kujitambua nafasi yao. Mtume sallam anasema ma taraktu ba'di fitnatan hiya adharru ala ar-rijali min an-nisaa, sijaacha fitna baada yangu, fitna hiyo ina madhara zaidi kwa wanaume kama fitna ya wanawake. Kwa wanawake watu kujitambua nafasi yao, abakie katika nyumba yake, akitoka kuwe na haja, lakini lazima atoke amejistiri. Mara kwa mara tuwaambia humu kuna wanaume wake zenu hawavai stara, mkeo anavaa dera, mkeo anavaa kijikanga, mkeo anavaa kadha, mkeo maumbile yake wanaonekana na watu. Wewe unaona kama vile wenyewe, yani unaona maisha ya kawaida tu. Hayo si maisha ya kawaida. Allah tabarak wa taala ametutaka, ya ayuhan nabii, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wake zako. Aambua mtume na ndo tuambiwa na sisi, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisail mu'minina, na wanawake wa Waislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wayarefushe majilbabu. Hii ni aya kwenye Qur'ani, kila siku tuwasomea. Mbona wake zenu wengine hawavai majilbabu? Na Allah ametutaka hawa wanawake wavae yudni, tena yawe marefu. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Kufanya hivyo ndio bora, ndio karibu kujulikana kuwa wao ni waungwana, wanawake wenye heshima. Allah anasema anayevaa jilbabu mwanamke tena likawa refu likafunika mpaka visigino vyake, huyu ndio muungwana, huyu ndio atajulikana muungwana. Wala yuudhaina, wala hataudhiwa na watu.
Mwanamke alojistiri stara ya kisheria hawezi kupata maudhi sawa sawa na mwanamke alovaa ovyo. Hizi aya kama vile hatuzitaki kila siku, kwa sababu sisi tunajuana mjini, mbona huyu mwanamke huyu mumewe fulani, yani siku zote hawezi kumvalisha hijabu mkewe ya kisheria. Au mmezidiwa, yani umezidiwa na mke kiasi mke hataki kuvaa vazi ambalo Allah amelitaka, na unamlisha mke huyo, unamvalisha, unaendelea kudumu naye. Kwa nini? Haya maisha mpaka lini? Maisha haya mpaka lini? Mwanamke hatakiwi kuonekana pambo. Allah anasema wala yubidina zinatahunna, wanawake wasionyeshe mapambo yao illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume. Wewe mkeo inaonekana chani yake, mke wako inaonekana herini, unapata madhambi, apata madhambi mwanamke, apata madhambi na wewe. Na wewe unaonekana ni dayuthi, ni mwanaume usiokuwa na wivu, usiokuwa na ghera. Wanja wa mkeo unaonekana na vijana, mkeo mpaka jicho limetiwa wanja limependeza. Na huko Allah anasema wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna, isipokuwa kwa waume zao au baba zao au baba waume zao. Zikataja aya ikaendelea kutaja wale ambao mwanamke hawezi kuolewa na hao, kuna mapambo aweza kudhihirisha mbele yao, mtoto wa kaka yake, mtoto wa dada yake, ami yake, kaka yake, akakaa herini kadha, si maana akae uchi, lakini mapambo yake aweza kuona. Lakini mkeo anaonekana mapambo yake na watu sokoni, barabarani, kwenye harusi, watu wanamuona kila mmoja. Kwa nini tumefikia hivi? Kwa sababu watu tumekuwa ni dhaifu. Kwa hiyo wanawake wao kwanza watakiwa kujua nafasi yao, kubakia katika majumba, kulazimiana na hijabu ya kisheria wanapotoka na kuwe na haja. Lakini pia wanawake ni viumbe vinatakiwa visomeshwe sana, na wahusia wanawake kusoma na wahusia wanaume kuwasomesha wanawake. Na hii ndo nafuu yetu. Hii ndo nafuu yetu, nafuu yetu, nafuu yako wewe. Mchukue yule mkeo mlete hapa, sisi tunasomesha hapa bure. Kwa atasoma, atajua nafasi yake, hijabu ya kisheria, ibada na kadha. Ndio nafuu yako wewe, ni kumleta darsa, ndio nafuu yako. Na mabadiliko ni makubwa kuliko wewe. Wewe huwezi kumbadilisha mwanamke sawa na anavyobadilishwa atakapobadilika utakapomleta katika darsa.